Mchawi agreement yake kila wiki anaua kuku ni 5,000 ameweka kwa madhabahu yake, kama anapigana na wewe. Na kwa kila mwezi anaua mbu, sio unanipata? Na kaona nchongo ndechinyugwa asupu chiarikwa. Haleluya. Kama ni kichwa haikunywa supu, inazikwa na hiyo miguu na irudi ifungwe kabisa na sengenge na nini na rangi nyekundu ifungwe. Ukiwa nyumbani tu unakuaga zuzuzuzu. Wewe mwana ndiye kwenda kulola kibarua chingi. Hai nenda ku. Basi. Na mwezi wa 4 ng'ombe iko chini kwa ajili yako. Mwezi wa 8 ng'ombe iko chini kwa ajili yako. Disemba kwa chachangilo ni kichuku chose ng'ombe. Sio mnanielewa? Sasa kama utafuata neno la Mungu na kuelewa neno la Mungu na kutoka katika haya madhabahu ya hao watu, hakuna siku utapata amani. Kwa sikira watu hai teseni na malomi, lakini hakuna siku umeenda mbele. Bwana asifiwe sana. Hakuna siku na nini unaenda mbele. Na watakuchekea, maana wanajua mwezi wa 4 kama tunaua ng'ombe, labda funga ujamaa magugi usekelo la kazi. Na tena watakuja kusalimia mbele ya bon baba kibarua chingi ndikube chisikira noko. Itamwa bwana kazi reko tamwa rekare manyasi reji. Tamkwa pata chingi dime ng'ombe akwedeka uisene nyasi. Asipata hacho. Tama kwa bede manelinga. Ai mrongo hivi ai teke 17. Tangu ni mwanjala. Tekupukishira. Sina shikusa kwa zoro ai mwana mapande ichwe sawa sawa. Nani mankudumbosha ai nekeboko nagi. Boba manya putu basi tumemweza wanarudi pale kwa chama. Haya hata shilingi 10 kwa demelo. Gunia ng'ombe jabo wata sinde shadine be mpaka sasa ntakio. Kwa bwana hai kwa fulani kakwa. Hai hiyo kazi tumemaliza. Kwa dabo na mndo kwa da sindaga ya mimi. Hakuna kazi anafanya. Mwisho kwa ruwa chalemwa mkusha nweridia. Mwisho kwa ruwa chakula ndio chadumbua. Bwana sasa. Mwisho kwa ruwa tanguo urwaye kufuma moto kwa kana wanda naro kindo pasa kajingi nderifulo mpaka Disemba kana roboru. Wanafikiri huyo mtu na ukifuata huyo mtu amesoma sana. Bwana sasa. Na ukifuata sana huyu mtu kuna mahali alifungiwa. Maana Biblia inasema kwamba alifungwa katika kigingi tena ya chuma. Haleluya. Sasa mpendwa, ni wewe. Hapa hakuna mtu atakubeba, ni wewe. Haleluya. Injili ya hapa ni wewe mwenyewe. Na kufundisha wewe mwenyewe. Ni kuconnect na Yesu ndio pale. Connect, unataka kupata baraka ya ngazi ya kwenda mbinguni ndio. Ukilala basi. Maana watu wamezoea. Ah, baba katika jina la Yesu. Ah, pokea dada. Ah, nimeona pale. Ah, duka ndio inakuja. Dada. Hai duka kubwa na mnote ifanye nini ndani? Sadaka 10,000. Bwana amesema. Yes. Ai kareka simuni. Haya, ga ga ga. Namba nichenisha he ga. Hakuna kitu, maana hakuna neno. Bwana asifiwe sana. Hakuna neno. Sasa lazima ufundishwe neno. Hebu tuende hapo mbele kidogo alafu tutaenda hapo. Biblia inasema nini? Kwa sababu aliasi maneno ya Mungu, wakalidharau shauri lake aliye juu. Hata akawadhili moyo kwa taabu, wakajikwaa wala hakuna msaidizi. Haleluya. Sasa unaona watu wanaenda wakiteseka, ama unaenda ukiteseka na hupati msaidizi, jua kwamba kuna mahali kunazungumza roho katika maisha yako. Na ni wewe mwenyewe utakayekubali. Utakapokubali neno la Mungu, umgeukie Mungu, Lazima kuna mambo Mungu atafanya kwa ajili yako. Mungu hawezi kukuacha hivi. Bwana asifiwe sana. Mungu hawezi kukuacha tena. Mungu hawezi kukutuma pengine maili nyingi umekuja mpaka hapa na urudi hivi hivi. Haleluya. Hiyo ni siku yako kwamba Mungu amekubali, kama yule mzee aliyekuwa katika kisima cha Bethesda kwa hizo miaka zote. Na Yesu anasema akapitia pale, akasema hakuna mtu alikuwa mpaka nipeleke pale ndio nipate maji. Akaambia mimi ni mimi mwenye kisima. Hata leo watu hawataingia kwa kisima, bali nanena neno. Haleluya. Siwacha tusome hapo kidogo. Marko ama ngoja tu. Hapo kuna kitu nataka uelewe, mambo ambayo bila neno hakuna chochote. Maombi peke yake haiwezi kufanya kitu. Yohana 5. Biblia inasema hivi. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu, wale wanaandika Yohana 5 mstari wa kwanza. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu alikuwa kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyekuwa wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Bwana asifiwe sana. Ukiangalia katika Mark, haleluya, huyu miaka mingi, Biblia inasema kwamba aliyokuwa miaka mingi, huyo ndio alikuwa na shida zaidi, huyo ndio alifuatwa na Yesu. Sio, mnanipata? Kwa hivyo shida yako leo imeonekana kwa Yesu mwenyewe. Hapa kuna mambo ambayo Mungu alikuwa anasema, yeye unataka kuwa mzima. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Haleluya. Sasa uacha vikwazo. Maana hapa Yesu mwenyewe amefika kwamba wale anang'ang'ana na Yesu. Oh, hapa mimi sina mtu wa kunitia kisimani. Lakini hakujua kama huyo ndio mwenye kisima. Haleluya. Kwa hivyo nataka nikwambie hivi, mwenye kisima amekuja. Ni wewe mwenyewe ukubaliane naye. Haleluya. Mwenye kisima amefanya nini? Amekuja na amefika. Usipishane naye, maana anakueleza kunja godoro lako uende mbali. Kunja godoro la shida yako. Haleluya. Kama ni utasa, kunja godoro la utasa. Haijalishi umeombewa miaka ngapi. Maana watu wanasema kama kuna mwingine saba.